La Yesu Kristo aliye hai. Ewe Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana nimejua mimi makosa yangu, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki utoapo unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyomo moyoni, nawe unanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa iliyopondeka ifurahi. Ustiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala roho yako mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya moyo wako, wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana, ufumbue midomo yangu, na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana upendezwi na dhabihu, au ningetoa wewe uridhii sadaka ya kuteketezwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Umesikia hiyo toba ya Daudi? Umesikia Daudi anavyokwenda mbele za Mungu na kumwomba Mungu amsaidie kwa yale yote aliyoyatenda. Amen. Hapa nilijaribu kusema toba ni kuchukua hatua toka moyoni kurudisha mahusiano na Mungu wako. Toba ni kuchukua hatua toka moyoni na kurudisha mahusiano na Mungu wako. Haleluya. Mtu anapotenda dhambi huwa anatengwa na uso wa Bwana. Ili arudishe uhusiano na Mungu wake inabidi aombe toba. Haleluya. Toba sio mbaya mtu anapochukua hatua kuomba toba kwa Mungu wake. Haleluya. Sehemu ya pili nimesema toba ni kugeuka. Maana toba haiko kimaneno isipokuwa ni matendo. Haleluya. Ninaposema kimatendo, maana yake mtu akipata toba anaacha ile dhambi aliyokuwa anaitenda au aliyoitenda. Jiulize binafsi, mahusiano yako na Mungu yako sahihi? Watu wanajua dhambi, niende nikaombe toba. Mtu anafikiri dhambi ni kuvuta ugoro, kufanya uzinifu, kulewa pombe, kufanya uchawi, kuiba. Hayo watu ndio wanayajua, lakini kumkosea Mungu wake kwa mambo aliyomwagiza yafanye, mtu hajui kwamba ni makosa. Haleluya. Mungu amekuagiza kutoa zaka, utoi, unategemea nini? Alafu wapendwa, msijidanganye.
Mimi kila siku nawaambia, hata siku wakati nafundisha utumishi hapa, wangapi mlikuwepo? Nafikiri niliwaambia, sio kanisa hili, nilikuwa nazungumza na semina nzima. Watu walishajikinai, mtu anapata pesa hajaenda hospitali wala hajapata tatizo lolote, anajihesabia haki kwamba mimi sitoi zaka, sitoi shukrani, sitoagi michango, ibadani siendi, Mungu ataendelea kukulinda. Mungu anawalinda hata wachawi, maana aliwaumba yeye, akiwapa nafasi ya kuiendea toba, hatimaye wageuke wamrudie yeye. Mungu angekuwa anawachukia wote wenye dhambi wasingekuwepo. Haleluya. Lakini Biblia inasema Mungu anawanyeshea mvua wenye haki na waovu. Mvua ikinyesha huwa haibagui kwamba hapa kuna waovu, inapita. Hata mashamba yao inayanyeshea. Kama ni mtu ambaye unalisoma neno la Mungu, ndio unajua Mungu anahitaji nini kwetu. Haleluya. Daudi anasema Bwana unirehemu, ni mimi nimekutenda dhambi, wewe peke yako. Una haki unenapo na utoapo hukumu. Hasa wengi hawajui maana ya toba, amekaa tu anajiendea. Unaweza ukatenda dhambi kuanzia Januari mpaka Januari, Mungu hajakufanya kitu chochote. Sio kwamba amekuruhusu uendelee kutenda dhambi, anakupa muda na angalizo la kutubu wewe, ili urejee, akusamee, akusaidie, akupe kazi. Watu ila hawajui. Haleluya. Wangapi wanajua kuendesha magari hapa? Mtu aliyeokoka akitoka nyumbani anakwenda na gari yake labda Sengerema Geita mjini, huwa anaomba hivi, Mungu wangu, naondoka na usafiri wangu. Sasa humu njiani ninajua nakwenda kugonga watu, naomba uninusuru na kugonga watu. Utaomba maombi ya namna hiyo? Hayapo. Utasema Mungu, naomba naanza safari yangu, unifikishe salama ninakokwenda. Usafiri wowote utakaopanda, Mungu ubariki ili nifike salama na kurudi salama. Nilikuwa nasikitika, kuna gari imeungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna gari moja imeungua, wangapi waliiona kule Kilimanjaro? Wapi? Same, ni Same, imeua watu wengi mle, iliteketea mpaka juzi walikuwa wamefika watu 40 na ngapi? Hapa 42. Nikaona wanakabidhi yale majeneza, serikali nasema itagharimu kwa milioni 3 3. Na watu walikuwa wameungua vibaya mpaka alikwenda kupimwa NDA hiyo. Ndio mtu anakabidhiwa kwamba huyu ni mtu wako, chukua, huyu ni mtu wako. Lakini waliondoka familia nzima, wanaenda kwenye harusi, wako kwenye kosa na wengine wa majirani, hawakurudi. Matokeo yake anarudi kwenda kufanyiwa mazishi. Unapotenda dhambi usifikiri Mungu hakuoni. Unapokaidi huko peke yako na goma ndani ya roho yako, Mungu yupo, sio hauko peke yako. Kinachotakiwa ni toba ili upate msamaha wa dhambi hiyo. Bwana aendelee kutakasa na mambo yale mengine. Watu walio wengi hawajui hivyo. Nafikiri watu wanaombaga toba. Mtu anasema mimi nilifanya hayo yamepita. Sio yamepita, toba. Mnafahamu Daudi mambo aliyopitia. Saa nyingine kuna mambo yanaruhusiwa Mungu yapitie, baadaye huko mbele uje uombe msamaha na toba. Sio kila kitu ambacho unampelekea Mungu lazima akijibu. Kuna mambo mengine Mungu ananyamaza, anakuacha unashambuliwa na maadui, anakuacha watu wanakufanyia mabaya. Usifikiri Mungu amekuacha. Mungu yuko katikati yako. Anachotaka ni wewe mwenyewe kutoka ndani. Ufanye nini baada ya kukutana na jambo hilo? Haleluya. Kuna wengine hawaombaji hata chakula tu kikitengwa aombi, lakini anaishi. Hata akitaka kusafiri, labda anachukua mamizizi anatafuna, hana habari ya kwamba Bwana ponya safari yangu, lakini wanaishi. Je, pamoja na kuishi watauona ufalme wa Mungu? Lazima ujiulize.